Lakini sitaki ule muonekano wa kisasa, gari linateremka kwenye mteremko, unajiselfu, mnahitaje? Unasema unavyoniona sasa hivi ndio nafungua mlango, unavyoniona hivi ninaondoka na gari langu, ndio ninaenda kwenye kukagua mradi. Hayo ndugu zangu yamepitwa na wakati. Ukifanya kazi utajulikana tu, kwa sababu ndani ya serikali sasa hivi kuna ugonjwa mmoja, hata mawasiliano yanatumwa kwenye grupu, barua zingine ni za siri. Tunatakiwa tukutane saa fulani mahali fulani, ajenda yetu ni hii na hii. Unakuta labda madasi wanaandikiana hivyo, au madisi au mawaziri au makatibu wakuu, na ndiyo maana siri ndani ya serikali zinavuja. Government goes on paper. Kwa hiyo hii teknolojia mpya ni nzuri, lakini muangalie mnaitumia mahali gani. Ukiwa unataka kumtumia mchumba wako au mshikaji wako jinsi ulivyotoka siku hiyo, fanya. Lakini kwenye mambo ya serikali ni lazima mzingatie maadili ya viapo vyetu. Na hili sizungumzi kwa mawaziri tu, nazungumza kwa makatibu wakuu. Mna magrupu yenu ya makatibu wakuu, mna magrupu ya wakuu wa mikoa, mna magrupu ya wakuu wa wilaya, mna magrupu ya madasi, mna magrupu ya makatibu tarafa, mna magrupu mpaka ya watendaji wa kata. Ninafahamu. Na saa nyingine naingiaga huko, ukiangalia kusoma yaliyoko unashangaa. Niwaombe ndani ya serikali tufanye kazi zetu kwa uadilifu mkubwa. Si kila kitu kinapelekwa kwenye grupu. Yale yanayohusu utendaji na masuala ya maagizo ndani ya serikali yafate wajibu wake. Najua kuna magrupu mpaka ya polisi. Sasa unakuta saa nyingine mhalifu anatumwa kwenye WhatsApp na maeneo mengine. Kwa hiyo ninawaomba ndani ya serikali tukajitahidi sana kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa, lakini tukiwa tunazingatia siri na maadili yetu tuliyonayo. Katika wizara zote zilizopo, kila wizara ina umuhimu wake. Hakuna wizara ndogo wala wizara kubwa. Zote ni muhimu kwa sababu zote zimeguswa kwenye ilani ya uchaguzi ya chama chetu. Kwa hiyo ninawapongeza sana wote, lakini kachapeni kazi. Mkamtangulize Mungu, mkawatumikie Watanzania kwa huruma na upendo mkubwa. Na mimi najua mtafanya makubwa sana. Lingine ambalo mnatakiwa mkalifanye ni kuzingatia maadili.